Hii ni Amka na Jamvi, nikukaribishe katika udondozi wa magazeti, jinsi ambavyo magazeti yameweza kubeba habari kubwa kabisa zilizojitokeza katika kurasa za mbele, lakini pia kurasa za michezo na burudani. Mimi ninayekukaribisha katika uchambuzi huu naitwa Kasid Fulgence, na moja kwa moja nikamate gazeti Jamvi la Habari, lakini nikiwa na gazeti hilo pia nina gazeti Majira, nina gazeti Nipashe, Mwananchi, Mtanzania, Habari Leo pamoja na Daily News. Hayo ndio magazeti ambayo nimekukusanyia katika udondozi wa magazeti siku ya leo. Gazeti Jamvi la Habari lenyewe limeandika makuadi wa mabeberu wapotosha, na hivi ndivyo linavyoonekana katika ukurasa wake wa mbele, na hivi ndivyo linavyoonekana katika ukurasa wake wa nyuma likiwa linasema mashabiki 10,000 kushuhudia Simba dhidi ya Al Ahly. Mtazamaji, tukianza moja kwa moja tunaambiwa makuadi wa mabeberu wapotosha, Zitto aambiwa aombe radhi kwa kumtusi baba wa taifa, lakini pia sheria itasaidia kusimamia matumizi ya fedha na demokrasia katika vyama. Habari hii utaipata katika ukurasa wa pili wa gazeti hili Jamvi la Habari. Lakini habari nyingine inasema Tanzania yaipiku Marekani kupambana na rushwa. Wakati Tanzania tukishika nafasi ya 18 kidunia, Marekani yenyewe inakamata nafasi ya 32. Hongera sana kwa Tanzania. Habari nyingine inasema mvumbuzi wa Tanzanite afariki. Hii ni habari ambayo utaisoma katika ukurasa wa tatu wa gazeti hili. Na moja kwa moja nikugeuzie katika upande wa sports likisema mashabiki 10,000 kushuhudia Simba dhidi ya Al Ahly. Hiyo ndio habari kubwa iliyojitokeza katika gazeti la Jamvi Sports. Lakini pia Neymar sasa kuikosa michezo yote. Meneja uwanja wa Taifa hana taarifa ya kufungiwa kwa uwanja, ni habari ambayo utaisoma katika ukurasa wa 20. Lakini mtoto wa Hassan Hafif aipeleka fainali timu ya taifa Qatar. Hii utaisoma katika ukurasa wa 20. Special Olympic Tanzania yalia ukata michezo ya dunia. Hivyo ndivyo linavyoandika gazeti Jamvi la Habari katika upande wa michezo na upande wa ukurasa wa mbele. Nakamata gazeti Majira lenyewe likiwa limeandika habari kubwa, mauaji Njombe ya tinga bungeni. Hii ni habari kubwa katika gazeti la Majira. Serikali yataja sababu za wauaji. Waziri Lugola asema wana majina yao, aonya wanaotingisha kiberiti serikali ya Magufuli. Habari nyingine inasema wakili kesi mauaji ya mwanaharakati acharuka. Habari hii utaisoma katika ukurasa wa 4. Tukiachana na kurasa za mbele ya mbele, tuangalie sasa nini kimeandikwa katika ukurasa wa michezo na burudani. Kakolanya aomba kuachwa Yanga, uongozi wapatwa kigugumizi. Ndivyo linavyoandika michezo gazeti Majira. Meja Jenerali Isa kuipa nguvu Simba nchini Misri, ndivyo linavyoandika gazeti hili la Majira katika michezo. Tukiachana na gazeti hili la Majira, moja kwa moja na kamata Nipashe lenyewe katika ukurasa wake wa mbele, habari kubwa ikiwa inasema shule kongwe wasoma chini ya mwembe. Hatari kweli kweli. Ilianzishwa mwaka 1946. Mwalimu mkuu walimu wanabanana ofisi moja, ndivyo linavyoandika. Ofisa elimu kaimu dead wageuka mabubu. Habari hii inaendelea kwa kina zaidi katika ukurasa wa pili. Mvumbuzi Tanzanite afariki dunia. Habari hii utaisoma katika ukurasa wa tatu gazeti Nipashe. Neema wakulima korosho, mnunuzi mkubwa ajitokeza. Watu wa Mtwara, Lindi huko wanapata fursa, ni jambo ya kuchangamkia kweli kweli. Tukiachana na kurasa ya mbele, tunaangalia katika ukurasa wa nyuma. Simba mikononi salama Misri. Ubalozi wa Tanzania waipokea, waipa darasa la kuivaa Al Ahly siku ya Jumamosi. Ndivyo linavyoandika katika upande wa michezo. Lakini pia Yanga yampigia hesabu Amri Said, ndivyo linavyoandika. Tukiachana na upande wa michezo, gazeti la Nipashe na kamata gazeti Mwananchi katika ukurasa wa mbele lenyewe habari kubwa likiwa limeandika sakata la watoto kuchinjwa Njombe ni mshike mshike. Habari hii utaisoma katika ukurasa wa tatu wa gazeti hili la Mwananchi. Lakini Spika Zitto waitwa Mahakama Kuu kesi ya CAG, ndivyo linavyoandika mtazamaji, habari utakaoisoma katika ukurasa wa sita. Fatma Karume aibua mazito madai kuzuiwa kuhudhuria sherehe za siku ya sheria, ndivyo linavyoandika. Tugeuke katika ukurasa wa nyuma ambapo katika michezo na burudani likiwa limeandika Mbelgiji Simba Sports Club awatega Waarabu, lakini Zahera sasa aipa Yanga dakika 90, ndivyo linavyoandika katika ukurasa wa nyuma upande wa michezo gazeti hili Mwananchi. Mikononi mwangu nakamata gazeti Adhabu Barabarani sasa shilingi milioni 3, linaandika gazeti Mtanzania.
Na habari nyingine inasema shule za serikali zazidi kuporomoka kidato cha nne, ndivyo linavyoandika katika ukurasa wa nyuma Mtanzania, likiwa na habari ya michezo ikisema ama za Yanga ama za Biashara United, ndivyo lilivyoandika. Simba Sports Club yapunguziwa presha kuiua Al Ahli, ndivyo lilivyoandika mtazamaji. Tukiachana na Mtanzania na kamata Habari Leo. Muswada usafiri nchi kavu moto. Habari hii utaisoma katika ukurasa wa pili wa gazeti hili Habari Leo. Lakini kikosi maalum kutua Njombe kusaka wauaji. Tugeukie katika ukurasa wa michezo. Simba waishtukia Al Ahli, ndivyo linavyoandika gazeti la Habari Leo katika michezo. Yanga biashara leo, Kakolanya avunja mkataba, ndivyo habari kubwa zilivyojitokeza katika upande wa michezo Habari Leo. Tukiachana na Habari Leo, ninakamata gazeti la Daily News lenyewe likiwa limeandika Chad murder witchcraft linked, lakini DIT subsidiary events pedestrians traffic light, ndivyo linavyoandika. Lakini pia katika upande wa michezo likiwa limeandika 10,000 to watch Ahli Simba tie, wakati huo huo likisema Kakolanya demands contract termination, Yanga eye to regain grounds in Biashara United tie. Kufikia hapo tunahitimisha uchambuzi na udondozi wa magazeti katika Amka na Jamvi siku ya leo. Mimi naitwa Kasid Fulgence, endelea kututizama na kutufuatilia katika mitandao yetu mbalimbali ya kijamii Facebook na Twitter kwa kuandika Jamvi la Habari. Kwa heri.